Basi mwezi wa Safar ni mwezi gani? Mwezi wa Safar ni mwezi wa pili katika mpangilio wa kalenda ya Kiislamu ya miezi ya Kiislamu. Wazee wetu wa pwani wanaita mfungo tano. Kwa nini umeitwa kwa jina la mwezi wa Safar? Limadha summiya safaru bisafar? Kwa nini mwezi wa Safar umeitwa kwa jina la mwezi wa Safar? Mwezi wa Safar kwa Kiarabu umeitwa Safar kwa sababu likhuluwi larabi min buyutihim, umeitwa kwa jina la mwezi wa Safar. Waswahili tunaita mfungo tano kwa sababu ya kupotea kwa Waarabu katika majumba yao, yani miji ilikuwa inakuwa mitupu. Kwa nini? Liajli alqitali walasfar. Waarabu walikuwa na desturi kuu mbili zama hizo, desturi ya kupigana vita kwenda mbele, vita mtindo mmoja, lakini pia walikuwa wanapenda sana kusafiri safiri, walikuwa wafanya biashara wakubwa sana. Kwa hiyo ukaitwa mwezi wa Safar. Ukiwatembelea mwezi wa Safar utakuta familia watu wote hawapo, labda wapo akina mama na watoto wadogo. Miji inakuwa mitupu kwa sababu wale watu wote asilimia kubwa wanatoka. Hatta takuna albuyutu safran ay khaliyatan minan nas, mpaka majumba ya watu inakuwa ni safran, sawa na sifuri. Wakaita huu kweli ni mwezi wa Safar, mwezi ambao hakuna mtu nyumbani au kijijini au katika mkoa. Mwezi wa Safar, ndugu zangu, umekuwa na itikadi, yani watu wengi wamekuwa na itikadi mbaya juu ya mwezi wa Safar, juu ya mfungo tano. Itikadi hizi mbaya hazikuanza leo wala jana, ndugu zangu. Walarabu fi ljahiliyati kanat taqulu anna shahra safar mashumun. Waarabu wenyewe karibia karne ngapi zilizopita, zaidi ya miaka 2000 huko nyuma, kabla ya hata kutumwa mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Waarabu walikuwa na desturi, wana itikadi mbaya juu ya mwezi wa Safar ambao ni mfungo tano. Bahati mbaya kwa kuwa wao walikuwa ni majahil fi zamani aljahiliya, katika zama za ujahiliya. Ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuko wengi ambao tumerithi mpaka leo itikadi hizi mbaya juu ya mwezi wa Safar au mwezi wa mfungo tano. Watazumu annahu takthuru fihi almasaibu walfitan, walikuwa wanaamini ya kuwa mwezi wa Safar mfungo tano una nuksi, una gundu, una shari, una ubaya, misiba mingi inatokea katika mwezi wa Safar, walikuwa wakisema, au mfungo tano. Fitna, misukosuko mingi hutokea katika mwezi wa mfungo tano au Safar, kama walivyokuwa wanasema. Hatta kanat tamtani'u ani nikah, mpaka ndoa zao walikuwa hawakubali kuozesha, kuozeshana, kuoana ndani ya mwezi wa Safar mfungo tano. Ndio hali ya Waislamu wa sasa hivi. Mfungo nne mwezi wa Muharram mbaya, ndoa isifungwe mfungo nne. Anaisema hayo ni babu wa kijijini, maa kulli ihtirami lahum, pamoja na heshima zote ninazowapa wazee wetu na wazazi wetu na mababu zetu. Babu anayewapangia na kuwapangilia mambo juzu amma haijui, anaambia wazee, tunajua sisi mfungo nne hakunaga ndoa, mfungo tano ndo mbaya kweli kweli. Safari tumeyarithi kutoka kwa zama za jahiliya, zama ambazo hazikuwa za Uislamu, bali walifika sehemu wakasema wao itikadi yao ilichupa mipaka, pengine sisi hili hatulijui. Walikuwa wakisema ya kuwa Akhir yaumi al-arbia, siku ya Jumatano ya mwisho katika mfungo tano ndio balaa kuliko siku zote. Walikuwa wakisema siku mbaya mwezi mwaka mzima, hakuna siku mbaya kama siku ya Jumatano ya mwisho ya mwezi wa Safar au mfungo tano. Itikadi mbaya, itikadi potofu, aqida batila, aqida ambayo ni batila mbovu kabisa. Ma anzala Allahu biha min sultan, Allah hakutuelekeza wala hakutuambia hayo, wala Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hayo hayajui. Wa ma'a al-asafi shadid tawarathat aghlabiyatu almuslimina hadha al-i'tiqad al-batil, katika masikitiko makubwa itikadi hizi potofu, itikadi ya kuamini kuna mwezi mbaya, kuna siku mbaya, mfungo 4 Muharram tusiozeshane, mfungo 5 babu mbaya huo, sogezeni harusi mpaka mfungo gani? Itikadi hizi batil umma wa Kiislam tumezirithi kutoka kwa majahilia, Makuraish, akina Abu Jahal, na sio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, sunna min sunani aljahiliya, ni sunna katika sunna za kijahiliya. Walamma jaa alhabibu sallallahu alayhi wasallam, alipokuja kipenzi cha umma, mwalimu wa walimu, daktari wa madaktari, profesa wa maprofesa, sayyidu sadat wa qaidu alqadat, arrahmatu almuhdah wanni'matu almuzdah wassiraju almunir, Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mwanadamu pekee aliyekamilika katika sekta zote, kipenzi cha Allah, Mtume Muhammad, imamu wa manabii na mitume wote, Mtume Muhammad. Kwa lugha zetu za mtaani naweza nikasema ndio baba lao sallallahu alayhi wasallam. Alipokuja sasa na aqida sahiha salima, kaja na aqida iliyo sahihi, itikadi iliyo sahihi, itikadi iliyosalimika, iliyojaa ndani yake tauhidun khalis lillah, tauhidi iliyotakasika kwa ajili ya Allah. Jaa liyahdima hadhihi al-i'tiqadat kullaha, kaja kubomoa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam itikadi hizi potofu kabisa za kijahilia.